Yes, karibu sana katika simulizi, ikiwa leo ni siku ya kwanza ama msimu mpya wa simulizi la simulizi ya leo ni ya kijana anaitwa Bakari ambaye ametufikishia simulizi yake, nasi leo tunaiwasilisha kwako katika mfumo wa kusimulia yale yote ambayo amekubali kushare nasi, nasi tunayaleta kwako. Karibu sana tuweze kuyaanza haya ambayo Bakari anatueleza, lakini pia karibu sana tuweze kuanza sehemu ya kwanza ambayo mara nyingi sana unapoweka msingi wa kujua ndipo ambapo mbele huku tuendapo utakuwa na wepesi wa kujua yapi ambayo leo yanaendelea, ambapo kijana Bakari amekubali kushare nasi. Anasema, naitwa Bakari, mimi nimezaliwa katika ardhi hii ya hapa Moshi, Kilimanjaro. Ni kijana wa Kitanzania ambaye nimesoma hapa hapa pia. Lakini pia namshukuru Mungu, wazazi wangu wamenisaidia kuweza kuipata elimu, kwa sababu elimu ndio msingi sana. Nashukuru pia maisha ambayo mimi nimeishi ama maisha ya wazazi wangu mimi. Wazazi wangu ni watu wenye uwezo duni, yaani maisha nyumbani kwetu sisi hatuna kipato kikubwa, hali ya uchumi kwetu sisi ni duni kabisa, na ndio sababu mimi nimesoma mpaka darasa la saba. Baada ya kufika darasa la saba, basi hapo sikupata kuendelea tena na masomo. Nakumbuka kwa kipindi ambacho sisi tunasoma ama kipindi ambacho mimi nasoma, maeneo ya karibu yetu vijana mbalimbali wanapomaliza darasa la saba, hasa wale wa kike, unajua wanakuwa wanatoka wanakwenda kutafuta sehemu za kazi za ndani na nini kama hivyo. Lakini kwetu sisi, nakumbuka kwangu mimi baada ya kusoma, kwa sababu pia tuna ndugu zetu, wazazi walikuwa wanapambana sana, yani pamoja na uwezo ni mdogo, lakini wanasema hapana, jaribu kutafuta kitu kingine cha kufanya, hata kwa wale dada zetu, hata kwangu mimi pia kijana wa kiume nilikuwa naambiwa nifanye shughuli nyingi nyingi ambazo za hapa na pale, kama vile kibarua, kama kulima na kadhalika. Haya ndio wazazi wetu sisi walikuwa wanatuambia, maana sasa hakuna namna, yani kipato, mazingira ya nyumbani, nakumbuka. Lakini namshukuru Mungu, baada ya kumaliza darasa la saba, kaka yetu, yani kaka yangu ambaye si wa kuzaliwa, yani kaka yangu aliniambia kwamba kuna nafasi za kazi, lakini unahitajika watu wenye taaluma mbalimbali, taaluma hii na taaluma ile. Lakini sasa kwangu mimi hivyo vitu nilikuwa bado sijakidhi, kwa sababu bado nipo katika safari ya kupambana. Baada ya kukwama kupata nafasi hiyo ya kazi, nakumbuka kakangu akaniambia, alikuja nyumbani akaniambia nini ambacho naweza kufanya. Mimi nikamwambia naweza nikajifunza kupika chipsi, nikafungua sehemu ya kuuza chipsi. Hivyo ndivyo ambavyo mimi nilimwambia kaka naweza nikavifanya. Basi mimi nakumbuka kaka alinipa mtaji, alinipa shilingi 20,000. Baada ya hapo nikawa naanza kujifunza kupika chipsi kwa mtu, yani anapika na mimi tunamenya viazi, huku hiyo pesa sijaitumia chochote. Baada ya hapo nakumbuka sasa na mimi nikaanza kusimama mwenyewe kupika chipsi. Yani nilianza kidogo, kama unavyojua huku mtaani, kama katika mitaa yetu, unajua unapika chipsi tu zile za kuuza kidogo kidogo, lakini huwezi ukabadilisha maisha kwa biashara ambazo tunafanya huku mitaani kwetu. Mtu anataka kumpimie chipsi, kipindi kile unampimia chipsi za jero, chipsi za, yani huwezi ukabadilisha maisha kwa biashara hiyo tu, inategemea umeiweka sehemu gani. Lakini kwangu mimi biashara hii ya chips nilikuwa naifanya mtaani, yani kilocal zaidi, yani kimitaa zaidi. Kwa hivyo haikunipa mimi kujikwamua na kufikia hatua. Na unavyojua kipato nachokipata pale familia yetu ni duni, huwa nakipeleka nyumbani kama kilivyo kwa ajili ya kupata chochote. Kwa hiyo ilikuwa sina uwezo wa yani kuchukua pesa niweke tena kwingine kidogo ili niendelee kimaisha. Nipo katika safari ya kupambana na maisha. Mimi ni kijana napambana na maisha. Maisha ni magumu sana. Yaani maisha ni magumu, yani ni magumu, ni magumu sana. Mara nyingi najiingiza katika fani mbalimbali ambazo hata sina Ujuzi nazo, ili tu kujionyesha kwamba naweza nikashika hiki nikashika hiki ili nijikwamue kimaisha. Haya ndio maisha ambayo mimi Bakari nimekulia katika maisha hayo na hata sasa. Haya anatueleza kijana anaitwa Bakari katika safari ya maisha yake. Bakari anasema, nakumbuka wakati naendelea kupambana na uuzaji wa chipsi, mtu mmoja alikuja naye pia akanisaidia, akanipa kama wazo. Akaniambia, Bakari, Arusha kuna mtu anatafuta kijana wa kuuza dukani kwake. Yaani huyu ana duka la anauza simu, anauza vitu vingi katika duka lake. Anauza vifaa vya simu, anauza pia nguo za kiume, za kike. Duka hilo frame hiyo moja, kwa duka kubwa ambalo huyu mama anatafuta mtu kijana awe mwaminifu, na navyokuona wewe unavyochapa kazi, mimi naomba nizungumze na yule mama, wewe uweze kuenda kusema naye, uende Arusha ukazungumze naye. Mimi ni aliniambia huyu mtu, na mimi pia nilifurahi sana, kwa sababu nikiangalia biashara hii ni ndogo sana, na nilichotaka kujua tu ni kwamba atanilipa shilingi ngapi. Mtu huyu aliniambia ukienda mimi nitazungumza naye, na wewe pia atakupa nafasi ya kwenda kuzungumza naye, huenda ukapata chochote cha kuzungumza naye na utajua tathmini kabisa ukijilinganisha na hicho ambacho nakifanya sasa hivi. Nakumbuka aliniambia, baada ya hapo akanipa jibu, basi natakiwa nionane na huyo bosi ambaye pia ana duka hilo la vitu kama hivyo. Nakumbuka nilifunga safari kuelekea Arusha. Baada ya kufika pale nilizungumza naye, akanisikiliza, nikamsikiliza. Kipato ambacho tumekubaliana kunilipa mimi kwa mwezi, niliona mimi kinanitosha, niache biashara ya chipsi niende kuajiriwa kwa huyu mama. Aliniambia utanifahamu zaidi, utafahamu zaidi mazingira ya biashara, nitakufundisha namna kuongea na wateja. Ni safari ambayo mimi nimeelekea Arusha. Alinitaka nirudi nyumbani na kujiandaa kwa ajili ya kazi ambayo nitaka nianze Jumatatu. Na mimi pia nilifurahi sana kupata kazi. Yaani kwa mara ya kwanza napata kazi. Unajua kazi ni ngumu, kupata kazi ni ngumu. Mimi nimepata kazi. Kwangu mimi naona kitu kikubwa, naona ni muujiza mkubwa sana kutokana na maisha ya nyumbani kwetu na maisha ambayo mimi nimekulia na maisha ambayo naambiwa na watu. Unajua kuna watu wanakutana nao wanakuambia wewe huna elimu, yani wewe huna chochote, utabaki hapa hapa mtaani. Yaani wenzangu wote ambao wamenitangulia wanakwenda mjini, wanarudi na wananiambia yani wewe huku utabaki huku huku hivi hivi utabaki. Yaani maneno ambayo mimi nilikuwa naambiwa. Lakini hii kazi nilivyoipata mimi nimeshukuru sana. Chap mara moja nimerudi nyumbani na kujiandaa kwa ajili ya kwenda kuripoti kazini katika duka hili, duka ambalo nauza simu pamoja na nguo za kiume za kike, duka kubwa. Kiukweli ni duka kubwa sana. Mimi kwangu nimefurahi sana kupata kazi katika duka hili. Haya anatueleza Bakari zaidi sana, tuja kujua yapi ya msingi anazidi kushare nasi. Tupate
Oh, shida. Oh, shida.